Heshima, lakini sio hiki. Mama, nisamehe kama unaweza.
Juma,
Shikamoo mama.
uso wako una maneno mengi kuliko salamu yako.
Maneno mengi yanahitaji muda,
Mji ulikupa nini?
masomo na maumivu.
Na umejifunza nini kabla ya kurudi?
Nafasi ya kwanza kusema ukweli.
Mwanangu, kijiji hakikimbiwi.
Mama, mimi niko ndani.
Haya, karibu.
Sikutarajia kukuona tena hapa.
Na mimi sikutarajia kuondoka nikiwa mtu mwingine.
Mji wa kukubadilisha haukuumaliza.
Na kijiji je?
Kijiji kinakukumbusha wapi ulipoanzia. Ndio maana wengine wanakikimbia.
Uso wako unaongea zaidi kuliko maneno yako.
Usiangalie sana, utaona kitu ambacho hutokipenda.
Nimeshakiona. Kuna kitu kinakula ndani yako Baraka.
Ndiyo, ni njaa. Njaa ya kuthibitisha mimi si bure.
Baraka hakuwa hivi zamani.
Watu hubadilika, wakiona wenzao wakisonga na wao wamesimama.
Na wewe je, umebadilika au ndo umejifunza kunyamaza?
Nilijifunza kuwa kimya kunalinda moyo, lakini kunaua ndoto.
Kimya si suluhisho, ila ni mahali pa kukusanya nguvu.
Na kama mtu akikaa kimya muda mrefu sana, ni nini kitatokea?
Hapo huanza kupiga kelele kwa njia mbaya.
Nimeharibu.
Kila mtu hukosea, lakini sio kila mtu hukubali.
Nilikaa kimya muda mrefu. Sasa kimya kimenisaliti.
Ulikuwa na chaguo lakini.
Chaguo gani? Au kukuona ukirudi ukiwa bado na heshima? Usichokijua mimi nilibaki nikihesabu siku tu.
Siku hazikuumizi, ila kile ulichokifanya kwenye hizo siku ndicho kilichokuumiza.
Wanakuja.
Basi huu ndo wakati wa kusema, Au kuendelea na kimya kinachoua. Baraka, kabla hujasema ulichokufanya, sema kwanza kilichokufanya ufike hapa.
Nilichoka kuwa kivuli. Nilichoka kuitwa kijana wa hapa hapa. Nilitamani mtu aniite mtu.
Na ndio ukaamua kuuza kesho yako.
Kesho yangu ilikuwa tayari imeshauzwa na nilizaliwa nikiwa sina nafasi kama yako.
Unajua ni nini kilichonifanya niondoke mjini? Kila siku nilikuwa naishi maisha ya mtu mwingine na nilianza kupotea kimya kimya.
Lakini mimi sikujua hata pa kwenda.
Kile nilichojaribu kuwafundisha ni kuwa na subira na nguvu, lakini dunia iliwafundisha haraka. Kwangu mimi naona ni ushindi pia.
Ni wao wakinikuta hapa mtakuwa salama,
Ni sawa, ila kama ukikimbia basi utaishi maisha ya kukimbia hivyo hivyo.
na nikibaki je?
Utaumia, lakini utaishi kama mwanadamu aliyekamilika.
Kimya changu kimenifikisha hapa, lakini kuzungumza kutanimaliza.
Sikia nikwambie, kuna maumivu mawili duniani, ya kusema ukweli na kuficha ukweli. Ila chaguo linalookoa roho ni ukweli.
Nilidhani pesa itanifanya nionekane, sikudhani kama itanifanya nipotee zaidi. Hivi unajua kitu kilichoniumiza zaidi?
Hapana. Ni nini?
Sio kukamatwa, ila ni kugundua kuwa nilikuwa na watu, lakini nilichagua kuwa peke yangu.
Watu wengi hupotea si kwa kukosa msaada, bali ni kwa kuogopa kuomba.
Huu sio mwisho wako Baraka, ila ni mwanzo unaouma.
Asante kwa kunilazimisha kuongea ukweli, maana nilikuwa najitafuta mwenyewe.
Unajua kwa nini siwe kuondoka hapa?
Kwa sababu hapa ni nyumbani.
Hapana, kwa sababu hapa ndipo nilipojifunza kuwa kimya inaweza kuua kama kisu.
Kwani ulipitia nini?
Nilimpenda mtu sana. Alipoharibikiwa nilinyamaza kimya. Nilikuwa naumia ndani kwa ndani. Nilizani namlinda, kumbe nilikuwa namwacha apotee.
Sasa nimekuelewa. Ndio maana hukuruhusu Baraka anyamaze kimya.
Ndiyo, nilishindwa mara moja tu, sitarudia tena.
Na mimi nilinyamaza mjini, kila siku nikijiambia kesho, mpaka nikajiona mgeni kwenye maisha yangu mwenyewe.
Kimya ni rafiki mzuri wa maumivu. Huwa kinakupa kiti, kinakunywesha chai, halafu kinakuacha na maumivu milele.
Unadhani Baraka atabadilika?
Atabadilika Kwa sababu amesikia sauti yake kwa mara ya kwanza.
Basi labda kazi yetu ni kuanzisha mazungumzo, hata kama yataumiza.
Kimya sio adui, lakini ukweli usiposemwa, kimya hugeuka kaburi.